Kwa sababu sisi wote ilikuwa tumealikwa, kuna shughuli kule Mombasa kwa ndugu yetu Bwana Said Jafar ambaye mara nyingi huja hapa kama ndugu yetu, na yeye alikuwa na shughuli zake za kidini katika wiki hii, akatuhitajia sote twende, lakini kutokana na umuhimu na uzito wa matukio haya mawili ilishindikana sisi wote kuondoka. Kwa hiyo tukawa tumeridhia kwamba Sheikh Abubakar aende kutuwakilisha na baadhi ya watu. Kwa hiyo hivi sasa wapo njiani wanaelekea Kenya huko Mombasa kwa ajili ya shughuli ya ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao na wao huja katika mambo yetu hapa Shinyanga. Kwa hiyo tutaomba dua kujiombea wenyewe pamoja na ndugu zetu walioko safarini. Mwenyezi Mungu awapeleke salama na awarejeshe salama. Ukizingatia hali ya Kenya hivi sasa ni hali tata. Tumewahi kuona kwenye mitandao gari tu inapita barabarani, vijana wanapokoa mawe. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, ndugu yetu ambaye huwa tunaye na anatufikishia leo hii yuko safarini, wametuwakilisha huko. Mwenyezi Mungu awafikishe salama, tuomba dua hiyo. Lakini jambo la pili ni Sheikh Masudi naye vile vile amepata dharura, yuko Singida, anaomba tumwombee dua ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi hilo linampeleka huko. La tatu, tunakutangazieni kwamba Jumapili ijayo itakuwa ni Masjidi Madina Ndala. Ninakuombeni Waislamu wote, kina baba na kina mama. Nafikiri nilivyokuwa nikitangaza sadaka zile na kuomba kusimama, watu mmeona jinsi ilivyo. Ni vizuri katika kheri hii kama uadha wa Sheikh Msafiri alivyotoa sababu zilizosababisha mitume kujibiwa maombi yao bila kikwazo, ni kule yusari'una fil khairati, kufanya haraka zaidi katika mambo ya kheri. Kwa hiyo na sisi tukizidisha kheri hii, Mwenyezi Mungu itafikia hatua una jambo unalisema, Mwenyezi Mungu anakupitishia bila matatizo yoyote. Kwa hiyo nakuombeni umma huu uliopo ushiriki wote katika zamu ya Jumapili katika Masjidi Madina Ndala. Kina mama leo hii mmekuja wengi, na kuombeni hesabu hii izidi, kila mmoja nawapa majukumu. Kila baba aliyopo hapa akitoka hapa akamhamasishe rafiki yake huyu mmoja, siku ya Jumapili ndio leo kumshika mkono. Na kila mama aliyopo hapa aende akamtafute shoga yake mmoja, siku ya Jumapili akija aje kumshika nini mkono. Sasa kabla hatujabeba dhima tukaulizwa, mko tayari? Kama hatuko tayari tukae kimya. Yaani nini? Ukisema msikitini jambo utakuwa umeahidi. Sasa tuko tayari kutafuta watu wa kwenda nao kwenye kheri hii.
Inshallah.
Wangapi wako tayari? Kina mama hawataki kabisa. Yaani mnataka nyinyi tu. Si nyinyi tena kina mama nyinyi angalieni sana nyinyi. Huwa mnapitiana nyumba hadi nyumba kwenye vikao vya harusi.
Naam.
Mnachangishana michango ya fedha nyingi sana kwenda kukodi ukumbi. Lakini tumie fursa hii kuwaonya kina mama wa Kiislamu, hasa mtaa wangu huu. Nimewahi kushuhudia kwenye kebo ya Juma TV, kuna mahala fulani ilifanyika harusi, kina mama wakaa kwenye ukumbi. Wakiwa ukumbini, anasimama MC wao anawaambia, jamani, tupo kwenye sherehe ya harusi, kabla tujaanza chochote kwanza lazima tuombe nini? Dua. Al-Fatiha, amin. Dua inapigwa kwa Rabbana. Baada ya hapo, subhanallah, inaingia nini? Taarabu. Mnafungulia taarabu mambo ya sheitani kwa dua nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ogopeni sana jambo hili na muache kabisa jambo hili. Yale ni mambo ya sheitani, yapelekeni hivyo hivyo. Msimtangulize Mungu wala mtume katika mambo yale, na kuombeni hilo msilifanye kabisa katika maisha yenu. Na jambo la pili, huwa kina mama hawa Na kofia, kuonyesha kwamba ndio ishara hii kwamba hawa ndio nani wageni kutoka upande wa muoaji. Mtume anasema analaaniwa mwanaume yoyote au mwanamke yoyote anayejifananisha kimavazi. Mwanaume anapojifananisha mavazi ya kike analaaniwa kwa mavazi hayo, na mama anapovaa mavazi ya kiume analaaniwa. Kwa hiyo yule anayebeba dhima ya kuvaa kanzu, msuli, kofia na koti kama ishara ya watu kutoka kwa bwana harusi, ajue kuanzia anavyovaa ni laana mpaka anafanya nini, anapozivua. Kwa hiyo tusiingize laana katika mambo yetu ya nini ya kheri. Kama kweli tunawapenda watoto wetu wanaoana, tusiwaanzishie balaa siku ya kwanza katika ndoa yao. Kwa hiyo kina mama mna mambo mengi, wahamasisheni kina mama wenzenu kama mnavyohamasisha katika mambo mengine. La mwisho nitoe sasa matangazo ya sadaka yetu. Jumla ya harambee iliyofanywa ni shilingi elfu, hii ni mnada 66,000.
66. Mnada 66.
Mnada shilingi 66,000, kwa maana kwamba komamanga hizo tatu zimeuzwa kwa shilingi 21,000 na kanzu imeuzwa kwa shilingi 45,000, jumla shilingi 66,000. Haya, harambee iliyochangwa kwa kina baba na kina mama ni shilingi 48,500. Mchango wa kutoka misikiti yote na ofisi ya mtaa ni shilingi 839,000. Kwa hiyo ukijumlisha 839,000 ukijumlisha na 48,500 na 66, jumla shilingi 953,500. Hiyo ndiyo sadaka yetu kwa siku ya leo iliyopatikana katika mikusanyiko ya wiki nzima. Sasa tusomeni.